From Kirinyaga County, we move to Kajiado County, and Kibiko residents in Ngong, Kajiado County, have urged political leaders to keep off the ongoing land dispute in the area, warning against exploiting the issue for political mileage. Speaking during a food distribution exercise organized by the county government in Keekonyokie, the residents said leaders should instead focus on addressing their challenges with seriousness and urgency. They noted that the community has faced severe hardship since the festive season began, with women and children bearing the brunt of the crisis and many lacking basic necessities.
Hatutatizi, hamuwezi kututatiza tukiwa ground. Ni nyinyi mutaenda kurudia shamba zenyu zile mlikula pesa ya wenyewe muuze, lakini Kibiko haiwezi kuuzwa, mlipe madeni. Na tumesema hivyo tukimlilia rais wetu kwa sababu tumepata uchungu mwingi.
Unajua Christmas hatukukula vizuri kwa sababu Christmas yetu wakati ule ilikuwa tear gas. Tear gas kwa wamama, tear gas kwa vijana, tear gas kwa wazee, tear gas kwa watoto. Kwa hivyo Christmas hatukukula vizuri. Kwa hivyo leo ni furaha yetu kama wana Kibiko kwa sababu tumepata chakula ya leo, ndio tufurahie. Tunaomba hata serikali, tunaomba county, tunaomba serikali mwenyewe hatutuletee chakula kwa sababu hawa watoto wanakaa njaa, wamama wanakaa njaa, amepigwa wamama wajane.
We want to tell the government to act swiftly through the court system and to ensure that to act in the best interest of the beneficiaries.